Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya wana wa Asaf kwa kazi nzuri walioifanya. Ninaomba sasa ukisimama pale ulipo, wasalimie watu wawili watatu, waambie huwezi jambo lolote bila Mungu. Tulikubaliana ya kwamba mwezi huu tutajifunza habari ya vifuniko vya kichawi. Haleluya. Na tunaendelea mpaka mwezi uishe. Kwa hiyo leo nataka nifunue kifuniko kingine tena. Lakini Glory Choir mjiandae, wakati nitakapokuwa navifunua vifuniko umo katikati, naweza nikawashtukiza Glory Choir mkamsifu Mungu kwa sababu ya vifuniko vinavyofunuka. Kwa leo nataka nifunue kifuniko cha moyo. Haleluya. Kwenye Biblia sehemu nyingine utakuta Biblia inasema nafsi ya mtu, moyo wa mtu. Unakuta Biblia nyingine zinasema aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Lakini Biblia nyingine zinasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa kuna wakati mwingine Biblia inatuchanganya au inachanganya nafsi na moyo. Lakini kimsingi Biblia ikiwa inaongelea moyo wa mtu, huwa inaongelea sehemu ya mtu inayomletea fikra, inayompa uwezo wa kuwaza, unaompa sehemu ya kuamua. Sasa unaposoma Biblia, moyo unaongelewa mara nyingi. Kwa nini? Kwa sababu moyo ukiharibika, ujue mtu ameharibika. Majeshi, majeshi. Sasa kwenye sayansi ya kichawi, mtu anaweza akachukuliwa kidogo kidogo. Siku moja watu wakachukua mikono wakaondoka nayo. Kwa hiyo mtu alikuwa anafanya biashara hawezi tena. Siku nyingine wakachukua miguu wakaondoka nayo. Ulikuwa mfuatiliaji mzuri wa mambo na biashara, haufuatilii tena. Wakachukua macho wakaondoka nayo. Ulikuwa muonaji mzuri, unaziona fursa sehemu ambayo watu wengine wanawaza ya kwamba hapa hamna kinachoota, wewe ukipaona unawaza ukilima hapa kabichi utapata hela. Na kwa sababu ya macho yako yalikuwa yanaona vizuri, ulikuwa unafanikiwa. Lakini tangu macho yalipochukuliwa, tangu macho yalipofunikwa, hauwezi ukaona tena fursa. Umefika mahali kila unachoambiwa ni kama vile hakiwezekani. Ujue moyo umefika mahali na wenyewe umefikiwa. Kwa hiyo adui, mchawi au wachawi wanaweza wakamchukua mtu mwingine vidole tu, akachukuliwa vidole vikaondoka. Mtu mwingine alikuwa msemaji mzuri, ukianza kubembeleza mtu lazima atakuelewa. Ukianza kumpanga mtu kwenye biashara anakuelewa. Baadaye kile kinywa chenye uwezo kikafunikwa au kikachukuliwa kabisa. Kwa hiyo sasa hivi kila unayeongea naye, kila neno atakalolisema lazima litageuka, litakuwa baya. Mpaka unajiuliza, nimesema kitu gani kibaya hapa? Ya kwamba ukiongea tu, yani usiongee mpaka watu wengine. Nilishawahi kusikia msemo mmoja nikacheka sana. Tuko kwenye kikundi hivi tunaongea, mama mmoja akasema, sema wewe mama kiazi, nikisema mimi muogo watasema mimi mchungu. Yaani watu wametunga mpaka vijineno vya Kiswahili vya ajabu ajabu. Eti sema wewe mama kiazi, akiwa anamaanisha yeye ni kiazi kitamu, akiongea yeye muogo, watu wanasema mchungu, sababu hatujawahi kuona kiazi kichungu, si ndio eh? Kwa hiyo mpaka mtu anafika hapo, ujue kinywa hakipo, kwa sababu Nilikwambia tulipokuwa tunaanza somo hili ya kwamba mtu ameumbwa na Mungu kwa lengo la kufanikiwa. Kuanzia siku ya kwanza mwanadamu anaumbwa, mafanikio yaliwekwa ndani yake. Adamu alikuwa ana uwezo wa kuwaza, wa kukumbuka, akiita wanyama wote unaowaona duniani aliwaita majina. Yaani leo tunasema sisimizi ni kwa sababu Adamu alimuita sisimizi na yeye akakubali ya kwamba mimi ni sisimizi. Unamwita kinyonga, anabadilika badilika rangi. Kwa nini? Kwa sababu Adamu alipomuona akamwita kinyonga. Leo tuna tabia mpaka mtu kama anabadilika badilika, ambaye ukimwona anabadilika badilika ujue pia hayupo na jenyewe ni jambo lingine. Kwa hiyo wakimwona anabadilika badilika wanasema anabadilika badilika kama kinyonga. Mbona wewe tabia zako kama za kinyonga? Sasa hizi wa kijani, baadaye wa brown, baadaye mweusi, wewe tabia yako kama ya kinyonga. Lakini ni nini? Kinyonga ni jina mojawapo alilompa Adamu. Amemwona anakuja kwake anabadilika badilika, akamwambia wewe ni kinyonga. Majeshi, majeshi. Inawezekana kuna lugha aliitumia wakati huo Adamu, kama alikuwa haongei Kiswahili, lakini tulipokuja kutafsiri tukamwita kinyonga. Kwa nini? Alimuona anapotembea mwendo wake ananyonga nyonga, akamwita hivyo. Majeshi, majeshi. Hekima ya kufanikiwa imewekwa ndani ya uumbaji tangu mwanzo. Mtu mmoja aniambie, ni nani aliyemfundisha ndege akiwa anatengeneza kiota chake anaweka mlango kwa chini? Sijui kuna watu wengi ambao wanachunguzaga ndege wale wanaotengeneza kiota cha mviringo alafu akaweka kamlango karefu, huwa haweki ule mlango juu. Ingawa yeye akija anatoa kutoka kwa juu, lakini anauwekaga chini. Kwa nini? Kwa sababu ni hekima ya Mungu aliyoiweka ndani yake ya kwamba mvua itakapokuwa inanyesha isiingie moja kwa moja. Na kiota kama ukikiangalia vizuri kinatengenezwa na majani yanayoteleza, sio majani yanayonyonya maji. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka namna ya kufanikiwa na kusurvive kwenye uumbaji. Kwa hiyo ukimwona mwanadamu yoyote anahangaika bila mafanikio, anasema nimefanya kazi ya kuchosha usiku kucha lakini nisipate kitu, ujue kuna kitu hakiko sawa. Ujue kuna mpango wa Mungu umechengeshwa pale. Haleluya. Majeshi, majeshi. Ukiona mtu ulikuwa unafanya biashara unafanikiwa, ghafla tu mambo yamebadilika, hakuna kinachoendelea. Kwa nini? Kwa sababu kufilisika kwa biashara ya mtu ni mwingiliano tu wa mambo ya kiroho. Otherwise ukianza biashara hautakiwi kufilisika. Mungu ameweka namna ya kufanikiwa kwenye maisha ya mtu, na kufanikiwa kwa mtu ni rahisi kuliko kushindwa. Haleluya. Mchungaji, unataka kusemaje? Nataka kusema ukiona haufanikiwi ujue kuna tatizo. Hebu tusome andiko hili, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 18. Nisome kuanzia ule mstari wa 11. Nataka twende pamoja. Lengo langu leo ni kufundisha kifuniko cha moyo. Alafu tukikipiga kifuniko hicho, utaona watu wakiwa wanarudi mbio kutoka kuzimu. Kale ka ugonjwa kanako kusumbua, hakuna kitu kingine, wamechukua tu. Yaani kama ni miguu inauma, ujue miguu hiyo imechukuliwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliweka miguu yenye afya kwa kila mtu, na miguu hiyo ina kazi yake. Ukiona kichwa kinauma mfululizo tu, hauwezi ukapata amani zaidi ya wiki moja, ujue kuna namna imechengeshwa pale. Hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 18 mstari wa 11. Nao wafanyabiashara wa nchi walia na kumwombolezea Kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena, bidhaa ya dhahabu na fedha na kito chenye thamani na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa udi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha marimari na mdalasini na iliki na uvumba na marihamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mzeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu. Inapokuwa mtu anauza mdalasini hakuna tatizo. Anapokuwa mtu anauza ng'ombe na kondoo hakuna shida. Lakini tukifika mahali kama watu wanafanya mpaka biashara ya miili na roho za watu, hapo ndipo tatizo linapoanzia. Ndio maana nikakwambia mtu anaweza akanyofolewa kidogo kidogo akauzwa. Kwa sababu unapoongelea mwili, mwili sio lazima uwe kama hivi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ameugua akakatwa mguu, haupo na anatembea. Kuna mtu ambaye miguu yote miwili haipo na anatembea kwenye baiskeli. Haleluya. Kuna mtu hana mikono kabisa na anaendelea na shughuli zake kama kawaida, na wengine matajiri wa kutisha kabisa kabisa. Kwa nini? Kama wameondoa mikono, lakini macho ya kuona fursa bado yapo, na akili ipo, iko wazi, na moyo haujachukuliwa. Hata kama mtu hana mikono hawezi kukaa kaombaomba, kwa sababu tumeona watu ambao hana mikono kabisa, hana miguu, yaani ni kiwiliwili tu kipo, na anafanya kila kitu na ana hela nyingi kuliko watu karibia wote wenye mikono na miguu. Sasa sisi wenye miguu na mikono, je, tunayo kweli au ni mifano tu ya miguu? Kwa Biblia inashangaza kweli. Anasema kulikuwa na biashara nyingi, Biblia imezitaja, lakini mwisho anamalizia eti na miili na roho za wanadamu. Kwa hiyo ninaposema ya kwamba inawezekana mtu miguu inauma kwa sababu hiyo miguu imechukuliwa, naomba unielewe. Kwa hiyo miguu inaweza ikachukuliwa, mikono inaweza ikachukuliwa, macho yanaweza yakachukuliwa, kinywa kikachukuliwa, tumbo la uzazi likachukuliwa, lakini mwisho wa yote ni moyo. Hebu twende sasa kwenye Biblia nikuonyeshe kitu. Nimekuambia katika moyo ndio kila kitu, fikra, maamuzi, kila jambo unaloliishi leo lilianzia moyoni. Hakuna jambo lolote kwenye maisha ya mtu ambalo halianzii moyoni. Na ndiyo maana shetani akiisha kuchukua vyote akafanikiwa na kukamata moyo, ujue mtu ameisha. Kwenye kitabu kile cha Mithali sura ya 4, naomba uende pamoja na mimi kwenye kitabu cha Mithali ile sura ya 4. Ukifika pale nisikie amen. Mtu yeyote mmojawapo ukifika pale upige kelele useme amen. Amen hizo chache, nisikie watu wengi zaidi ambao wamefika kwenye kitabu cha Mithali sura ya 4. Kitabu hiki cha Mithali sura ya 4 kinaanza kwa namna ya tofauti sana. Lengo langu mimi ni mstari wa 21, 22 na 23. Lakini ni kuanzie mstari wa kwanza. Wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu, kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, msiache sheria yangu. Haleluya. Kwa hiyo nataka mtu mmoja uyashike haya maneno ninayokuambia siku hii ya leo, uyatafakari kwa makini, na mwisho wa siku tuchukue hatua pamoja. Sasa nenda kwenye mstari wa 20. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu.
Zisiondoke machoni pako, uhifadhi ndani ya moyo wako. Ndio maana nikasema wakati mwingine Biblia inachukulia moyo kama nafsi. Kwa nini? Kwa sababu kwenye nafsi ndiyo watu huwa wanaweka kumbukumbu za mambo yanayotokea. Kwenye nafsi ndiko tunakohifadhi kumbukumbu za masomo tunayosoma. Kwenye nafsi ndiko tunapoweka kumbukumbu ya mambo tunayoyapitia kwenye maisha. Kama mtu akikuudhi, unakuwa unakumbuka jinsi alivyokuudhi, kwa sababu hiyo kumbukumbu iko sehemu inayoitwa moyo ndani ya mtu au kwenye nafsi ya mtu. Sasa mstari wa 23 anasema, mstari wa 22, maana ni uhai, yale maneno nayoyasikia na kuhifadhi, maana ni uhai kwa wale wazipatazo na afya ya mwili wao wote. Kwa hiyo ukiwa unaipata sheria ya Mungu, ina uwezo wa kuwa afya ndani ya mtu. Ndiyo maana moyoni mwangu nimeliweka neno lako, ili nisije nikakutenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu dhambi yoyote unayoiona duniani inaanzia hapo moyoni. Ukiona mtu amepanga uovu, ukimwona mtu amekuwa jambazi, ukimwona binti amekuwa changudoa, ukimwona kijana ghafla amegeuka mwizi, ukimwona binti amekuwa kiguu na njia, ujue mambo haya yote yameanzia kwenye moyo. Ndiyo maana sasa mstari wa 23, mstari wa 23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Haleluya! Kwa hiyo kati ya viungo vyote utakuta kwenye Biblia mahala ambako Mungu anasema eti linda miguu yako. Huwezi kuona mahala ambako anasema linda macho yako. Macho amesema, kwa habari ya macho anasema kama jicho lako likikukosea ling'oe ulitupe. Alikuwa anamaanisha nini? Ya kwamba unaweza ukaenda mbinguni bila jicho. Alikuwa anamaanisha maisha yanaweza yakaendelea bila jicho, ila maisha bila moyo hayawezekani, hayawezekani. Ndio maana akasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Kwa hiyo mwingine amejikusanyia fedha anazilinda. Wakati unalinda zile fedha, shetani akifanikiwa kuutoa moyo, zile fedha zote zitapotea. Majeshi, majeshi. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema, je, mtu akiupata ulimwengu wote akaipoteza nafsi yake itamfaa nini? Alikuwa anamaanisha nafsi ya mtu au moyo wa mtu ndio kitu cha thamani kuliko vyote katika mwili wa binadamu na katika maisha yake. Haleluya. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo kabla shetani akitaka kummalizia mtu, anachukua vyote. Unakuwa moyo bado upo, utaanza kukumbuka maumivu haya ninayoyasikia, nende kanisani nikaombewe. Maumivu haya ninayoyasikia ya mgongo, niende kanisani niombewe, maumivu haya yataisha. Balaa hizi ninazozipata, niende kanisani nikaombewe. Akichukua moyo, ndio nasikia mtu anasema, anawaleta na watu washauri, shoga yangu, haya mambo yako hayaendi vizuri, nina bibi mmoja ninamjua, twende nikupeleke. Unakuta mtu anaanza kuhangaika kwa bibi, mara Sumbawanga, kwa bibi Tanga, kwa bibi Ukerewe, kwa bibi Kizimkazi, kila mahali wanaenda tu. Ukiambiwa tu kwa bibi ushafika. Kwa nini? Kwa sababu maamuzi yako ya ndani yanakuwa yamekamatwa. Wewe mwenyewe huna tena maamuzi. Utakachokuwa unakisikia kwa watu ndicho hicho hicho unachokifanya. Na bahati mbaya sana, wewe sio wa kwanza. Kwenye Biblia kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa na habari ya kutokwa damu miaka 12. Huyu mwanamke ameenda kwa waganga hawakumsaidia. Ameenda Madaktari hawakumsaidia. Siku moja aliposikia habari za Yesu, nataka nikusomea andiko hilo, kitabu cha Mathayo sura ya 9 ule mstari wa 20. Kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 20. Nataka nikusomea maandiko ili uyaandike, baadaye ukifika nyumbani uyarudie kuyasoma wewe mwenyewe. Lakini pia kwa lengo la wale ambao mchungaji ukiongea tu usiposoma maandiko wanawaza ya kwamba siku ya leo ibada haikuwa nzuri. Majeshi, majeshi. Natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Kwa hiyo huyu mama amehangaika kwa muda wa miaka 12, hakuna msaada. Ameenda kwa madaktari. Ukisoma mstari unaofuata anasema huyu mama alikuwa amegharamikiwa vitu vyote kwa mikono ya matabibu wengi. Kwa hiyo hospitali ameenda, kwa waganga ameenda. Ukimwona mtu amehangaika miaka 12 kwa ugonjwa mmoja, ujue ameteseka, amekata tamaa. Hata ukimwambia Mungu atakusaidia, kama sio Mungu mwenyewe kuishika nafsi yake na kumfanya aamini, hawezi kuamini. Lakini mimi ninao ujumbe kwa ajili yako asubuhi ya leo, ya kwamba haijalishi ya kwamba ule ugonjwa umekaa nao muda gani, mateso unayoyapitia umeyapitia kwa muda gani, haijalishi ya kwamba umehangaika na mume wako kwa muda gani, haijalishi umehangaika na mke wako kwa muda gani. Siku hii ya leo kuna tumaini jipya ambalo linatoka juu mbinguni, na mimi nimetumwa kwa lengo. Lengo la kwanza kabisa ni kurudisha moyo ambao umeibiwa. Kwa nini? Kwa sababu bubujiko, kukata tamaa, kuishiwa mawazo, kutokujishughulisha, kulala. Yaani mtu anasema ni bora tu nife. Ukimsikia mtu ametamka jambo hilo, ujue tayari ameharibikiwa sana. Jambo ambalo unalotakiwa kulifanya ni kuhakikisha ya kwamba kwanza moyo wake unarudi, roho yake inarudi, nafsi yake inarudi, alafu baadaye ndio uanze kushughulikia matatizo mengine. Majeshi, majeshi. Yaani unafika mahali hata watoto wako uliowazaa hawawezi kukusikiliza. Hili ni tatizo ambalo wazazi wengi wanalipitia, na tatizo hilo linasababishwa na watoto wengi wakiwa wadogo au vijana, wanapokuwa wanakutana na mabinti wenzao, wanakutana na vijana wenzao, bila kuangalia background zao, wanakuja kukuta waliokutana nao kwenye background zao wanawachawi bibi zao, wanawachawi mama zao, wanawachawi baba zao. Kwa hiyo cha kwanza wanachukua nyota, alafu cha pili wanachukua nafsi yake, cha tatu wanaichukua roho. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa amebaki tu ni kikopokopo kinatembea barabarani. Ukimwambia rudi huko anazidi kwenda, ukimwambia nenda anarudi, ukimwambia njoo ndio kwanza anaenda. Na tunateseka na tatizo hilo kama jamii, ya kwamba unamwita binti yako, binti yangu njoo, anakuambia mama ninakuja, huko ana mambo yake. Ukiona jambo hilo linatokea, hayupo. Haleluya. Sasa wazazi wanachokifanya, kwa sababu wanapenda watoto wao, anaenda kumwelezea mama mwenzake, shoga yangu, binti yangu ameharibika sana, anisikilizi. Yaani nikimwambia njoo, haji, anakuja wakati anaotaka. Binti mama huyu, mama mwenzako anakushauri twende nikupeleke kwa mganga. Akimpeleka kwa mganga, mganga hana uwezo wa kurudisha nafsi ya mtu, hana uwezo wa kurudisha roho ya mtu, hana uwezo wa kurudisha adabu yake, kwa maana sio ishu ya adabu, ni ishu ya kwamba ndani ameharibika. Na ukitaka kutatua hilo tatizo, ni lazima ulitatue kutokea ndani, ni lazima ulitatue kutokea kwenye msingi wa kiroho. Hata mtu anapokuambia twende kwa mganga, anamaanisha nikupeleke kwa watu wa kiroho, kwa sababu waganga na wenyewe ni mawakala wa kiroho wa shetani.
Lakini mimi asubuhi ya leo nimetumwa kama wakala wa Mungu kutoka mbinguni nikwambie, kila aliyechukuliwa siku ya leo, kila moyo uliofunikwa siku ya leo, kila nafsi iliyochengeshwa lazima tutairudisha. Hebu sema njoo. Kwa hiyo yule mwanamke anatoka na damu, ameenda kwa waganga. Kila mganga anayekwenda kwake anachukua hela, anaishia. Akaenda kwa waganga wa kienyeji, katoa makafara ya kutosha. Wale watoa kafara ambao ulishawahi kutoa kafara hata ya kuku, ya ndege, ya mbuzi, ya bata, kafara ya ng'ombe, kafara ya mnyama yoyote, unanielewa? Alishatoa kafara zote ambazo anajua, lakini ishu ya damu iko pale pale. Kwa nini? Kwa sababu sio ishu ya damu, ni kwamba kuna namna ambako moyo umefungwa, na moyo ukifungwa magonjwa yote yanahamia mwilini. Ndiyo maana anasema linda sana moyo wako, kwa maana kule zinatoka chemichemi za uzima. Ya kwamba moyo ukiwa mzuri, mwili utakuwa tu na afya. Waraka wa tatu wa Yohana anasema, mpenzi Gayo, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako inavyofanikiwa. Kwa hiyo ukimwona mtu ana magonjwa magonjwa, ujue kuna namna ambavyo kwenye ulimwengu wa roho afya imechengeshwa, na afya haianzii kwenye kuchengeshwa mwili. Unaanza kuchengeshwa roho, inafuata mwili, alafu mwili una respond. Inaanza roho, unafuata moyo, mwili una respond, mwili unafuata mkondo, mwili unafuata maelekezo yaliyotolewa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo utashangaa watu leo unaumwa, badala ya kukuombea katika jina la Yesu, kwa maana tunaamini, si imeandikwa, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, toeni pepo, takasani wenye ukoma, mmepata bure, toeni bure. Lakini sasa wahubiri tunakwenda na pozeni wagonjwa, mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Pata afya. Anapataje afya na hayupo? Anapataje afya na wakati afya imeanzia kwenye kuibiwa moyo? Anapataje afya na mwanzoni hajalinda roho yake, hajalinda moyo wake? Anapataje afya? Anapataje afya wakati moyo unaotakiwa kuwa chemichemi ya uzima, ibubujishe uzima ndani, haipo? Anapataje? Hebu nisaidie, anapataje? Kwa hiyo utakuwa unamwombea, anatoka hapo anaenda kwenye kanisa lingine, anasema pale hawana nguvu za Mungu. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, sema sio ishu ya nguvu za Mungu, ni ishu ya maarifa ya kuweza kumulika kwenye ulimwengu wa roho, ukaona ya kwamba huyu ni wa kuombea, pokea afya, au ni wa kuita moyo ili bubujiko la uzima litoke ndani ya moyo wake liuponye mwili. Maarifa, uwezo wa kuona. Kwa faida ya wale ambao Jumapili iliyopita ukuwepo, nilikwambia kuna viumbe wa aina mbili duniani. Yaani kila kitu kimegawanyika mara mbili. Ulimwengu umegawanyika, ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa mwili kuna viumbe vinavyoonekana na sivyoonekana kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa kwenye ulimwengu wa mwili huku viumbe visivyoonekana huwa havionekani tu kwa sababu maumbo yake ni madogo, lakini vipo. Majeshi, majeshi. They are so minute that you cannot see them by naked eyes. But if you have an instrument to magnify them, you will see them. Kwa hiyo viumbe wengine wasioonekana kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu unaoonekana, wale ni wadogo kwa sababu ya maumbo yao. Kwa hiyo ukiwa na hadubini, ukiwakuza wanaonekana. Ndio maana ukienda hospitali Daktari anakuangalia anasema bila shaka una malaria au una infection ya bakteria. Ili kuthibitisha hayo, kwa sababu bakteria haonekani kwa macho, anachukua damu au anachukua haja ndogo, anachukua haja kubwa, wanaenda kuweka kwenye hadubini, wanaipima, wanaona vile vidudu kwa sababu vimekuzwa. Hebu mwambie mwenzako, ukiona havionekani sio kwamba havipo. Majeshi, majeshi. Sasa kwenye ulimwengu wa roho huku kuna viumbe vya aina moja tu, viumbe vya rohoni, na vyenyewe havionekani. Kwa hiyo viumbe visivyoonekana na vyenyewe vimegawanyika makundi haya mawili. Kundi moja havionekani kwa sababu ni vidogo, ukivikuza utaviona. Vingine havionekani kwa sababu ya asili zao, viko kwenye ulimwengu wa roho. Sasa vikiwa kwenye ulimwengu wa roho, unaona tu vikiwa vinatekeleza majukumu yao bila wewe kuwaona. Majeshi, majeshi. Kama ni kwenye ulimwengu wa roho, alafu ulimwengu wa roho kwa sababu na wenyewe wamegawanyika sehemu mbili, ulimwengu wa nuru ambako anakaa Mungu na malaika zake, akina malaika Gabrieli, akina malaika Mikaeli, maserafi, makerubi, wazee 24 wenye uhai wanne, wote wanakaa kwenye ulimwengu wa roho. Alafu upande wa pili kuna shetani, Ibilisi, joka yule wa zamani, nyota ya asubuhi aliyetupwa kutoka mbinguni. Yeye huku anakaa yeye na watendakazi wake, malaika wa giza ambao ni mashetani, majini, pepo, wote wanakaa kule. Alafu ulimwengu wa nuru una mawakala wake, wachungaji, watumishi wa Mungu, watendakazi, waumini wa kanisa ambao wanamwamini Yesu. Hao wote ni mawakala wa Mungu, wakala wa ulimwengu wa nuru. Kwenye ulimwengu wa giza nako kuna mawakala wake, wachawi, wasoma nyota, waganga wa kienyeji, wapiga ramli na wengine wenye majina kama hayo. Kwa hiyo unakuta sasa kwenye ulimwengu wa mwili, ulimwengu unaoonekana ambao kuna wanadamu, kuna viumbe wasioonekana wanashindana na afya ya mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu wasioonekana siku zote wanajificha kuleta athari, kuleta madhara. Bakteria, virus, fungus, wadudu wa malaria, huwezi kuwaona kwa macho, lakini wanasababisha matatizo makubwa. Wapo, ukiwachungulia kwenye darubini unawaona. Kwenye ulimwengu wa roho na kwenyewe kuna vita kati ya ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza. Mungu anataka akuinue kwenye ulimwengu wa giza, wanataka ushuke. Kwa nini? Haya mashindano yalianzia kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 28, ambako huyu jamaa huyu anayeitwa Ibilisi, joka wa zamani, alikuwaga mbinguni kwenye ngazi ya kerubi. Alikuwa yeye ndiye malaika afunikaye. Akifika sehemu akipafunika, uwepo wa Mungu unaonekana. Alipoona ana uwezo wa kufunika, akaingiwa kiburi. Biblia inayosema tangu uovu ulipoonekana kwake akatupwa chini. Biblia inasema ole wa nchi na bahari, kwa maana yule mshtaki ametupwa kwenu. Kwa hiyo ina maana hawa jamaa wako hapa duniani wameweka mashimo yao kwa lengo la kusosomoa watu wa Mungu, kuwatoa duniani, kuwatoa kwenye miili ambayo Mungu amewaweka mle ndani kwa ajili ya kutekeleza makusudi ya Mungu. Kwa hiyo unakuta kwamba kama hautekelezi kusudi la Mungu kwenye maisha yako, kuna jambo ambalo haliko sawa sawa. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo wa ulimwengu wa roho hawaonekani kwa sababu ya asili zao. Kwa hiyo nikakwambia sasa, mawakala wa Mungu, mawakala wa mbinguni tuliotuma kwa ajili ya kuongoza dunia, tuna uwezo wa kuzumu kwenye ulimwengu wa roho ukawaona wanaosababisha matatizo. Tuna uwezo wa kuzumu kwenye ulimwengu wa roho alafu tukamwona ya kwamba huyu hayupo na yuko mahala kwenye shimo, amewekwa kwenye shimo na mawakala wa shetani ambao ni wachawi. Amewekwa mahala. Unaweza ukamwona mtu anatetemeka mikono, unajiuliza hii mikono, wataalamu wana majina yao mazuri.
Wanayo majina mazuri wanaita. Ukimwona mtu anatetemeka mwili, wanasema ana Parkinsonism, jina mojawapo zuri hivi. Lakini mwisho wa siku kuna kitu ambacho kimechukuliwa, mwili ukawa unatetemeka vile. Wale ambao tunaendesha magari tunajua kuna kitu kwenye gari kinaitwa center bolt. Kile kikikatika, gari inakuwa inaenda ovyo ovyo tu. Yaani wewe unataka iende huku, hata kama ikienda ni kwa kujilazimisha, inakuwa inaenda tu. Kwa nini? Kwa sababu kuna kakitu kamekatika mle. Na mwanadamu yuko hivyo hivyo. Wachawi wana namna ambavyo wanazifungua zile center bolt, wanafungua nati za steering, ukikata hivi gari inaenda huko. Kuna namna ambavyo wanafungua fungua vitu mle ndani, alafu bora wangekuwa wamevifungua basi wakaenda kuviweka mahali, wanavifanyia biashara. Umeona wewe mwenyewe kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 18, wanachanganya na vitu vingine, wanauza na vyenyewe. Kwa hiyo unaenda kwenye duka la mtu, unawaza naenda kununua mdalasini, kumbe mle ndani anauza na mikono ya watoto, anauza na vidole vya watu, yani vitu mbalimbali. Alafu unaona duka limeshamiri namna hii. Unajiuliza, jamaa huyu anafanikiwa kwa kuuza tu mdalasini na tangawizi na iliki? Mwangalie mwenzako, mwambie anauza na miguu ya watu, anauza na mikono ya watu, anauza na macho ya watu, anauza na nyota zao, anauza na mioyo ya watu. Hebu sema wapigwe. Mjini anafanana, anaonekana fanikiwa, lakini amefanikiwa namna gani? Wakala wa shetani. Naongelea kifuniko cha moyo. Haleluya, haleluya. Katika kitabu cha Ezekiel ile sura ya 38 mstari wa 10, Bwana Mungu asema hivi: itakuwa katika siku hiyo mawazo yataingia moyoni mwako, nawe utakusudia baya. Yaani eti ukimwona mtu amekaa ghafla tu anapata mawazo ya kujiua. Tunahangaika nao sana watu wa namna hiyo, si ndio? Halo? Nani alishawahi kusikia mimi nitajiua, mimi nitajiua mimi? Unajiuliza, ukijiua unakwenda wapi? Unamtisha nani? Ukijiua ni kwa faida ya nani? Lakini ni nini? Ya kwamba anayeongea ndani yake siye. Kwa sababu mwanadamu kwa kawaida, sema anapenda kuishi. Mimi rafiki yangu mmoja alikosokoswa na gari, asema jamaa anataka kuniondoa, kaugali nikatamu eti. Kwamba anapenda kula kula. Anasema jamaa anataka kuniachisha ugali na chipsi, bado ninapenda mimi kula. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu wa kawaida anapenda kuishi. Majeshi, majeshi. Ya. Kwa sababu tunapenda kuishi. Yaani mtu mwingine anaumwa, ameenda hospitali mpaka wanamwambia mama pole, hebu jaribu na mahala pengine. Mahala pengine alipojaribu kwa waganga wa kienyeji, na wenyewe wakamshindwa. Kwa sababu gani? Wanahangaika na kisichopo, hakipo. Moyo wa mtu ndio unaoleta bubujiko la uzima ndani yake. Kwa hiyo unapojaribu kumtibu mtu ambaye moyo haupo, hautafanikiwa. Siku moja nilienda kumtembelea rafiki yangu daktari. Nikamkuta ofisini kwake, akaniambia, baba, mimi hapa nimefanikiwa sana. Nikamuuliza kwa nini? Akasema wakija wagonjwa namwangalia nawaza huyu ni wa dawa au wa mkono. Hakuna. Mimi nikwambie kitu, sema yeye. Mimi ni health professional. Professionally mimi ni pharmacist. Hakuna kitu kinachosumbua madaktari kama mgonjwa anakuja kwako wiki hii anauma malaria, wiki ijayo typhoid, mwezi ujao kisukari, wiki nyingine inayofuata pressure. Yaani eti Watu wakimwona amekuja wanamwambia daktari, yule mteja wako amekuja. Ni kweli madaktari tunapenda hela, hilo sio kwa staili hiyo. Nataka ukija kwangu una malaria kwenye famasi yangu, hata kama hujaenda kwa daktari, ukija nikikupa Duocotex uende usirudi tena na issue ya malaria. Kwa ukiona kuna malaria ambayo haiponi, ujue kuna kakitu lile bubujiko la ndani halipo. Kwa hiyo hata kama ukiponya na dawa, kale ka ugonjwa katarudi tu. Majeshi, majeshi. Eti yule mgonjwa wako wa miguu amekuja daktari. Sasa mpaka unawaza, daktari anawaza, mwambie anisubiri. Lakini sio kweli kwamba yani eti ana wagonjwa wengine. Anawaza huyu mama nimfanyeje? Majeshi, majeshi. Wewe mtu umeenda hospitali ukiwa na presha imepanda, ukipewa dawa za kushusha presha inashuka. Daktari anahangaika na wewe, hata anakufa anakufa anakufa, unaamka. Daktari anawaza huyu nimfanyeje? Baadaye unasikia daktari tu anakuambia, sasa mama, nitakuandikia rufaa uende general. Hiyo ni namna ya kukwambia mimi nimeshindwa. Pamoja na kwamba una viela, imeshindikana. Lakini daktari yote mwenye akili, ukiona amekuja mara kwa mara kwa ugonjwa wako ako, weka vidonge pembeni, mwambie hebu njoo hapa kwenye room ya counseling, peleke kwenye kichumba, mwambie nakuita njoo. Akipiga kelele hamna shida, watatokea manesi watakusaidia. Piga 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 piga, njoo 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 njoo. Wanashangaa daktari anaita nini? Akirudi unamwambia nenda nyumbani kwako kwa amani, leo hamna dawa. Amka asubuhi, kunywa maji ya kutosha, kula chakula, uende kazini kuanzia kesho kutwa. Asante sana daktari. Majeshi, majeshi. Daktari ukiona hakuelewi, basi unamwambia leo ninakupa dawa na itakuwa mwisho. Yale maombi niliyokuombea na aka kadawa, ukienda nyumbani ndio tatizo lako limeisha. Unampa diazepam kidonge hiki kimoja. Usiku akilala, kesho akiamka mzuri, anasema sijawahi kuona daktari kama yule. Akuletea na zawadi ya kuku na mbuzi zile walizokuwa wamezoea kupeleka kwa waganga wa kienyeji. Majeshi, majeshi. Ukiona haitoki kwa dawa, ujue kuna anayeurudisha. Madaktari wenzangu wanasemaga sioni ugonjwa ila katumie tu hizi dawa. Daktari unanipa dawa na hujaona ugonjwa. Treatment guideline inakataza. Kama diagnostics hazionyeshi na malaria, usinipe dawa ya malaria. Umepima MRDT sina malaria, umeenda kwenye blood slide sina malaria, achana na mambo ya dawa. Majeshi, majeshi. Wale mlioambiwa ugonjwa huonekani, majeshi, majeshi. Hapa tutauzumu, tutauona, alafu tutaupiga, alafu mwenyewe tukiurudisha moyo, bubujiko linaanzia ndani, utakuwa mzima kwa jina la Yesu. Kwa nini? Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa maana humo ndimo zitokako chemichemi za uzima. Na ukiwa na uzima, chemichemi za uzima zinakuja na kila kitu. Zinakuja na mafanikio kwenye biashara, zinakuja na kuzaa watoto, zinakuja na kufanikiwa kwenye huduma, zinakuja na kufanikiwa kazini, zinakuja kufanikiwa kwenye kibali, zinakuja na kupendwa, zinakuja na ndoa njema, zinakuja na watoto wenye afya, zinakuja na watoto waliobarikiwa, zinakuja na kila kitu ambacho unakihitaji. Chemichemi ya uzima. Ile chemichemi ikigoma, ndio unakuta mtu ni mgonjwa, na ukienda hospitali utaambiwa ugonjwa hauonekani. Sasa ukisikia ugonjwa hauonekani, muulize huyo daktari, dawa unanipa za nini? Majeshi, majeshi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Linda sana moyo wako, kwa maana humo zinatoka chemichemi za uzima, chemichemi za uzima ambazo zinaleta mafanikio ya mtu, chemichemi za uzima zinazoleta patanisho la watu waliogombana, chemichemi za uzima zinazokuja na kibali kukubalika, chemichemi za uzima zinazokuja na afya njema, chemichemi za uzima zinazokuja na chakula mezani kila siku, chemichemi ya uzima inayokuja na ada za watoto shuleni, chemichemi ya uzima inayokuja na uwezo wa kumtumikia Mungu. Biblia inasema umche Mungu, Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kufanyika tajiri. Kwa hiyo ina maana ile chemichemi ya uzima inakuja na utajiri. Majeshi, majeshi. Angalia mtu aliyeulinda moyo wake, hata kama leo ana biashara ndogo ndogo kabisa kama punje ya haradali, kesho ni mfanyabiashara mkubwa. Angalia mwanafunzi ambaye ameachia moyo wake ukabubujika na uzima, moyo upo sawasawa. Ukimwona leo anasoma, anahangaika hangaika na shule, anaweza akawa ana akili nzuri, lakini adui amefunga ada. Hiyo haiwezi ikawa tatizo. Huyu ataenda, atasoma, atamaliza shule ya msingi, atamaliza sekondari, atamaliza chuo, atamaliza masters, atamaliza PhD na atakuwa mtu mkuu katika nchi. Kwa nini? Kwa sababu watu wote tumetokea kule. Ungeniambia leo naweza nikafika mahali eti ni mchungaji, ninahubiri, ni askofu wa jimbo, yaani ningekwambia haiwezekani. Kwa nini? Kule nilikotoka. Lakini bubujiko la ndani, nafsi yenye afya, moyo uliokaa sawasawa, uliolindwa na Mungu sawasawa, anakupeleka hatua kwa hatua. Kwa nini? Kwa sababu mafanikio yamefungwa mle ndani. Haleluya! Watu nao wahitaji wamefungwa kwenye bubujiko la moyo wako. Kama moyo haupo, watatoka wapi sasa? Kwa sababu bubujiko la ndani ndio linalovuta watu. Moyo wa mtu uliokaa sawasawa ndio unaovuta watu. Kama umefunikwa au umechukuliwa, watu wanaanza kukukimbia. Unashangaa, kuna watu. Oh yes. Inawezekana uko hapa haukai na rafiki miezi miwili, haukai nao, yaani hata kama akija malaika atakimbia tu. Kwa nini? Manunguniko ya ndani tu. Yaani kamoyo akapo, yani unajisikia tu leo huyu ngoja niachane naye tu. Ukipata mchumba majeshi majeshi, mabinti majeshi, majeshi majeshi, mabinti majeshi majeshi, vijana hapa hawaitikii, basi ngoja niache tuendelee na. Vijana hawataki kuitikia, lakini leo utajua kwa nini wachumba wanakujaga na kuondoka. Baba, nina miaka 3, yani hata kijana wa kuniambia tu I love you hayupo. Huyo I love you ni moyo. Moyo wenyewe wa I love you uko wapi? Majeshi majeshi wanaoasa.
Majeshi ya Bwana. Haleluya.
Moyo wenyewe wa I love you haupo.
Ataka
Akija siku ya kwanza tu akikuchungulia hivi ameshakimbia mbio, anawaza nimedumbukia wapi huko.
Jasusi. Jasusi ya mbinguni.
Vijana hawapendi hayo mazungumzo. Basi ngoja niache moyo uliofunikwa, kifuniko cha moyo. Yaani siwezi kuacha kukipiga hicho kwa sababu ndicho kitakachofungua. Jamani, tupase basi hata vindoa vichache, hata kila baada ya miezi 3 hivi tufungishe ndoa. Huku ndani si kuna vijana na Binti tunao. Tatizo ni nini?
Jasusi.
Moyo, moyo. Mwangalie mwenzako, mwambie moyo. Tatizo moyo. Yaani utajipamba, utavaa wigi refu mpaka huku kama mkia wa tausi, sio tausi yule, lakini utavaa kilemba, utaonekana kama sijui ndege gani yule ana kilemba chake.
Moyo wa majeshi.
Utavaa viatu virefu, utaonekana kama ngongoti. Kama moyo haupo, kama moyo umefunikwa. Hey. Hey. Ungekuwepo kwenye pati ya Ahasuero ya kuchagua mke, ndio ungejua ninachotaka kukwambia. Walikuwepo wadada kwenye kampeni ya kugombea umalkia wa Uajemi. Huyu dada anaibuka amevaa viatu virefu, anatembea, utafikiri sijui ameteguka kiuno, alafu Ahasuero anasema pass. Ukiingia mlango huu unatokea kule, unaenda zako na hautarudi tena. Mtu amejipamba, amejipaka wanja, sijui ni ya bluu, sijui ni ya kijani, yaani amemechisha nywele za bluu, wanja ya bluu, viatu vya bluu, kamkoba ka bluu, ila moyo mayolodoi haupo. Moyo hakuna, haupo.
E Bwana turehemu.
Mimi sinakwambia tu, mimi nakwambia tu. Kama unabisha subiri tuanze kuita, si utajua ninachokisema. Kwa hiyo utanunua viatu virefu, utanunua mikoba mpaka umeimaliza dukani, unakopa mpaka na kukopa ukanunue design mpya ya gauni. Issue sio gauni, kwa sababu kulikuwepo na binti anaitwa Esther. Kwenye kitabu cha Esther kuna binti anaitwa Esther, mpaka akaandikiwa na kitabu kwenye Biblia. Biblia inasema yeye hakutaka mambo mengi, alichohakikisha ni kufuata maelekezo ya mjomba wake Mordekai. Alichoambiwa, wewe binti yangu, hakikisha moyo uko sawasawa, hakikisha bubujiko linatoka ndani, alafu wewe usitake mambo mengi. Mambo ya wigi tupilia kule, mambo ya viatu virefu tupilia kule, hiyo makeup sijui wanja ya blue tupilia kule, ile nini hapa mdomoni weka tu lip shine inatosha. Mambo ya makucha marefu mpaka unaonekana kama jini tupilia kule. Wewe binti yangu, taka tu kamkoba ka kawaida, low heel shoes, unataka viatu vya kawaida, alafu vaa gauni lako, alafu chukua kimkoba chako, anza kutembea kawaida, mwendo wako wa kawaida, kuingia kwa mfalme. Ukiingia kule kwa mfalme na moyo uko sawasawa, mfalme mwenyewe akikuona, kamoyo ka mfalme kanaanza na kenyewe kugonga. Kwa hiyo kamoyo ka mfalme kalivyomuona Esther alivyo na bubujiko, bubujiko lile limeleta uso umeng'ara, bubujiko lile limeleta uso umenyooka, bubujiko lile limeleta kibali, bubujiko lile limeleta kauzuri ambako huwezi kukapata mahala popote. Alivyomuona mfalme, alivyomuona Esther, bila shaka moyo wa mfalme ukaongeza mapigo, ukaongeza mapigo, kamoyo kakaanza kuruka, kanahamia huku, kanahamia huku. Mikono ya mfalme ikalazimishwa achukue fimbo ya dhahabu amnyoshee Esther. Alipomnyoshea fimbo Esther, fimbo ile ikamuinua Esther, ikamfanya awe malikia. Kuanzia siku ile Esther huyo ndiye aliyepewa kazi ya kuja kuwaokoa Waisraeli wote wakati walipotakiwa kuuawa. Lakini alikuwa mtoto wa kawaida tu, wala hakulelewa na baba yake, amelelewa na mjomba. Sasa wewe malalamiko yako eti baba hanijali, eti mimi sina baba. Jitu zima miaka 25 unalilia kwamba hauna baba. Huyo baba hata kama angekuwepo asingekusaidia. Kama moyo haupo, baba hatakusaidia. Kama moyo haupo, mama hatakusaidia. Kama moyo haupo, hakuna mtu atakayekusaidia. Esther alikuwa analelewa na mjomba wake.
Alipolelewa na mjomba wake, hakuna mtu yoyote mwingine aliyekuwa anamwangalia. Akaambiwa, binti yangu, usitake mambo mengi, hakikisha moyo wako uko sawasawa, hakikisha bubujiko linatoka ndani, uzuri ule utakuja automatically. Reka paramashata, reka paramashata lalabo, yeraka paramashata lalabo, yakaparamashata. Unahakikisha tu moyo uko sawa. Na leo ndio tunachokwenda kukifanya mchana wa leo. Nataka watendakazi, utakapokuwa unamwitia mtu, anza na njoo, alafu baadaye ndio unatoa pepo. Hebu simama pale ulipo, nataka tuombe. Leo mtendakazi yoyote, ukimwona mtu mkomalie, mwambie njoo, nataka urudishe mtu. Rudisha mtu ambaye moyo wake umeibiwa. Rudisha mtu ambaye mikono ilishakwenda. Rudisha mtu ambaye tumbo la uzazi lilishachukuliwa. Rudisha mtu mmoja. Kama unaweza simama pale ulipo, na hata kama huwezi kusimama usiwe na wasiwasi. Leo tutairudisha miguu hiyo, tutarudisha moyo, bubujiko litatoka ndani, litakutia afya. Haleluya. Yatarabashakalalabo. Hebu sema Baba katika jina la Yesu. Sema tena Baba katika jina la Yesu. Sema Baba katika jina la Yesu. Siku ya leo ninaomba unisamehe makosa yangu na dhambi zangu nilizozitenda. Kila dhambi, kila kosa, kila uovu uliosababisha moyo wangu ukachukuliwa, moyo wa watoto wangu ukachukuliwa, viungo vyangu vya mwili vikachukuliwa na wachawi. Leo kwa jina la Yesu ninatubu dhambi hiyo, ninaondoa uhalali wa walinzi wa kiroho kukaa juu yangu, kukaa kwenye mwili wangu, kunilinda kichawi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Siku ya leo, kila sababu iliyosababisha mimi nikachukuliwa kwa namna ya kichawi, leo ninaivunja, leo naivunja, naivunja kwa jina la Yesu, naivunja kwa jina la Yesu, naivunja kwa jina la Yesu, naivunja kwa jina la Yesu. Hebu anza kuvunja kila sababu ambayo ilisababisha wewe uingie kwenye tatizo, alafu baada ya hapo tutaanza kuita kila kilichoibiwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Raka parabashatalaba yeraka parabashatalebo yerabosekeborika paraba yando rabashatalaba rekalaba yerekotarabashandoraba yerabosekeleleborikalaba.